IDD MORRO.
Yes, niambie kaka.
Safi, habari za miaka bwana.
Ah, salama nashukuru ndugu yangu.
Habari za bendi mpya.
Habari za bendi mpya? Salama ndugu yangu, nashukuru kwa kweli.
Sasa nini kilichokufanya utoke kwenye bendi uliokuwa zamani ya Kibaha Carnival eh?
Nilikuwa Kibakani hivyo, baadaye tukaanzisha bendi inaitwa River Road.
Na, mm, mm,
Nikafanya kazi kama miaka 4.
mm,
Kwenye kubadilisha upepo nikatoka nikaenda bendi moja Takiteshe.
mm,
Nilikaa miezi 7-8 hivi, alafu kuna bendi tukaenda kuanzisha Kongowe, Barimas.
mm.
Lakini bendi hiyo ni katika bendi ambazo zilizodumu kwa muda mfupi ni hiyo, sababu hii bendi ilidumu kwa muda wa miezi 2 tu.
Hadi kufikia sasa kuhamia Maina bendi, ni nini kilitokea? Bendi ilisambaratika au umeamua tu kubadilisha mandhari?
Bendi ilisambaratika sababu huyo mkurugenzi alianza kwa gia ya juu sana, sababu siku zote ukiwa unakimbia mbio za marathon alafu ukaanza kukimbia kwa spidi kubwa huwezi kufika mwisho,
Unachoka mapema.
utashuka mapema. Ndo kilichotokea kwa ile bendi ya Barimas.
Na bendi uliotoka ilikuwa na mastaa wangapi au ilikuwa na machipukizi tu?
Bendi kutoka ilikuwa na tulikuwa na Ali Akida.
Okay.
Ndo tulianzisha na bendi, lakini Ali Akida aliwahi kuondoka mapema tu, mwezi mmoja tu ile bendi akaondoka.
Mm.
Sasa tukabaki sisi. Baada ya mwezi wa Ramadhani tuliposimamisha maonyesho, ndio bendi haikurudi tena.
Okay. Sasa uko Maina bendi pale umeingia lini?
Maina bendi sasa ni takriban kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Na hali ya
Nilianza rasmi Maina Idi Mosi.
okay. Na hali ya maisha unaionaje kulinganisha na bendi ulizotoka?
Maisha ni yale yale tu, unajua. Ila nashukuru Mungu, jamaa amenipokea vizuri.
Mm.
Na kakaangu Maina ananipa ushirikiano, basi ndio kitu muhimu ambacho mimi napenda kufanya kazi sehemu yenye napopata amani ndugu yangu, sababu kufanya kazi sehemu kuna maneno maneno waga mimi sipendi, lakini kufanya kazi sehemu napata ile amani, basi waga ninalizika. Wewe unanifahamu, waga nikikaa bendi waga sio mtu wa kutoka toka.
Kweli kabisa. Na IDD MORRO, wewe ni mmoja miongoni mwa waimbaji waliotokea kwenye vipaji vizito, kwa sababu ulipotoka wewe ndio alipo kakako Shaibu Muumba, alipo kakako Marijani Muumba na mwanao Sele Muumba ambaye sasa hivi anatamba na bendi ya Town Classic kule kwa Patrick Kesi Kilimo Kwanza, akiwa na kina Thabiti Abduli, akina Dogo Rama na wengineo wengi. Huku Maina unawaahidi nini wa mashabiki? Una nyimbo mpya au?
Kwa bendi ya Maina muda sio mrefu tutaingia studio,
Ndio.
sababu jamaa na malengo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo muda sio mrefu tutaingia studio. Kwa hiyo wapenzi wangu wananifahamu IDD MORRO, basi wakae mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja.
Kwa hiyo watarajie nyimbo mpya.
Tarajia nyimbo mpya.
Na nyimbo itakuwa ya mapenzi au ya kijamii?
Natarajia kumtungia mke wangu mtarajiwa.
Aha, okay. Na nimeona kwamba utafunga na ndoa tarehe 15 mwezi wa 7.
Ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia heri.
IDD MORRO, mimi nikutakie tu siku njema, nikushukuru kwa niaba ya watazamaji wote wa MMAKA TV.
Nashukuru sana ndugu yangu Abdalla Mensa, kaka yangu wewe bwana, ndugu yangu tumetoka mbali sana.
Haya.
Nashukuru mno.
Haya, asante, asante.
Asante sana.